Right, wote tulikuwa macho katika kipindi cha usajili hasa hasa wa timu mbalimbali. Wengi walitegemea na tetesi zilikuwa ni nyingi sana kuhusu mchezaji fulani kwenda kwenye timu fulani. Nyingine zilifanikiwa lakini nyingine hazikufanikiwa. Lakini baadhi ya usajili ambao ulifanyika umefanya wachezaji wengine waonekane ni ghali zaidi kuliko wengine na wengine hata kushuka thamani kutokana na usajili wa ligi ambao umefanyika. Mojawapo ya ligi ambazo zimesajili watu wengi ni pamoja na klabu ya Chelsea ambayo pia imesajili, lakini pia klabu ya Man City usajili ambao umeufanya wa Haaland kutoka kwenye klabu yake Borussia Dortmund. Sasa kutokana na listi hiyo basi nakuletea wachezaji watano ambao sasa hivi wanatambulika kuwa wachezaji wenye thamani, yani wachezaji ghali zaidi, na huenda wachezaji hawa waka break the internet kuwa wachezaji ghali zaidi anzia mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023, yani msimu wa ligi mwaka 2022 kuelekea msimu wa ligi mwaka 2023 duniani. Namba 5 imeshikiliwa na Mo Salah. Huu ni right winger ama mchezaji wa kulia wa klabu ya Liverpool, ambao mchezaji huyu yeye bado hajafanyiwa uhamisho wala hakuwa kwenye tetesi zile nzito za uhamisho kama tulivyosikia wachezaji wengine. Yeye yuko Liverpool, lakini thamani yake imebaki euro milioni 90 kama mchezaji ghali ambaye yani. Lakini pia nafasi ya 4 imeshikiliwa na center midfielder ama mchezaji wa katikati wa Man City anafahamika kama Phil Foden, ambaye yeye naye ana umri takriban wa miaka 22, lakini yeye anachezea klabu ya Manchester City na thamani yake na yeye ni euro milioni 90, ambapo hajapishana na Mo Salah. Lakini pia mchezaji namba 3 ambaye anashikilia thamani ni pamoja na huyu ni winga huyu wa kushoto wa Real Madrid ambaye pia yeye ni Brazil, anafahamika kama Vinicius Junior, ambapo tuliona maajabu mengi aliyoyafanya kwenye fainali za UEFA na msimu wa UEFA pia alionekana na aling'aa vizuri sana. Sasa mchezaji huyu anashikilia thamani ya euro milioni 100, yani euro milioni 100. Mchezaji huyu ana miaka 22 tu, lakini pia ni mchezaji ambaye naye hajasajiliwa, yani hajahusika kwenye kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, amebaki kwenye klabu ile ile. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye huyu sasa ndiyo mchezaji wa Man City ambaye yeye alikuwa akikipiga kule Borussia Dortmund, inafahamika kama BVB, akiwa kama forward ambaye alifanya vizuri sana kwenye msimu uliopita huko Dortmund, na watu wengi sana, timu nyingi sana zilimtaka. Sema kutokana na dau, Man City ndo wakajipatia bahati ya kujishindia dau hilo. Si mwingine bali anafahamika kama Haaland. Huyu ni center forward kama nilivyokuambia hapo awali, ama wengi wanamuita namba 9 huyu, ambapo hata mechi iliyopita alifanikiwa kufunga magoli mawili. Mechi yake ya kwanza ya ligi alifanikiwa kufunga magoli mawili, moja ilikuwa la penalty, lakini pia lingine ilikuwa amepokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa Kevin De Bruyne KDB na kuweza kuweka kamba kufanikisha kufunga magoli mawili. Mchezaji huyu ana dau ama sasa hivi ana thamani ya euro milioni 150 ambazo ndio thamani yake hivi sasa. Lakini mchezaji namba 1 ni yule yule ambaye anafahamika kama Kylian Mbappe, ambaye naye pia ni center forward mwenye umri wa miaka 23 akiwa anatokea taifa la huko Ufaransa. Yeye amebaki kuwa wa thamani. Tunafahamu kwamba msimu uliopita yeye ndo alikuwa pia mchezaji ambaye ana thamani kubwa kuliko wachezaji wengine wote kifedha. Lakini pia sasa hivi dau lake pia ni kubwa, ana thamani ya euro milioni 160 tu, ambapo bado anashikilia kilele cha wachezaji wenye thamani kuliko wote kwenye ligi duniani. Hapa tunazungumzia ligi ya Uingereza, ligi ya Ufaransa, ligi ya Hispaniola na ligi ambazo nyingine zote ni bora duniani.